Siku ya jana ilikuwa ni siku yenye furaha sana kwa Zari the Boss Lady kutokana na show ama party ambayo aliweza kuiandaa, party ambayo aliipatia jina ya Zari the Boss Lady All White Party. Ni party ambazo amekuwa anapendelea kuzifanya mara kadhaa pia, lakini pia jana ilikuwa siku nyingine tena ikaweza kufanyika hiyo party, na ilikuwa ni party ambayo waliweza kujumuika watu wengi, marafiki zake, ndugu na watu wake wa karibu pia walikuwepo kwenye kucelebrate hiyo party, na walikuwa wana vibe la aina yake. Lakini pia marafiki zake kutokea mataifa tofauti tofauti walikuwepo, lakini pia nilimuona mtu wa mitindo kutokea kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Jerry, naye pia alikuwepo kwenye hiyo party ambayo Zari aliweza kuiandaa, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Zari the Boss All White Party, na kila mtu alikuwa amevaa nguo nyeupe kwa sababu ni white party. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kwenye hiyo party, kulikuwa kuna surprise nyingi sana. Zari na mpenzi wake walionyeshana mapenzi hadharani, kuna ikafikia mpaka hatua ya kuonyeshana vinywaji kwa kutumia midomo yao na vitu kama hizo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye hiyo white party ya Zari the Boss Lady. Mambo yalikuwa ni on fire, kila mtu alienjoy kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye hiyo party. Ila kubwa ambalo lililoweza kutokea mwisho wa party bwana, nafahamu kwamba kwenye party kuna mengi huwa yanaweza kutokea. Sometime mnaweza mkaenda kwenye party, baada ya mwisho wa party kutokea ugomvi, lakini pia kwenye party kuna watu wengine huwa wanapata wachumba, wengine wanapata marafiki wapya. Kunakuwa kuna moments nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye party kama hizi. Sasa kwenye party ya jana ambayo ilifanyika siku ya Alhamis ya Zari All White Party bwana, Zari mwandaaji mwenye show hiyo mwenyewe Zari aliweza kupoteza simu yake ya mkononi. Sasa kuna video clip ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Zari akizungumza kuhusiana na simu yake ambayo aliipoteza siku ya jana kwenye party hiyo. Hatuelewi ilikuwaje au ni vyombo vilikuwa ni vingi sana na hatimaye akasahau sehemu ambapo simu alipoiweka, watu wakaamua kupita nayo, au ye mwenyewe aliweza kuiangusha, au kutokana na furaha ambayo alikuwepo nayo huenda akawa amejisahau mtu ambaye alikuwa amempa ashike, kwa hiyo na mtu naye akaamua kumzima mazima. Kwa hiyo kuna hii video ambayo ina trend sana ikimuonyesha Zari akilalamika kuhusiana na kupoteza simu yake ya mkononi, na anachodai yeye kwamba sio simu tu, azipate tu hata zile picha za watoto wake, huenda kwake ikawa ni faraja pia, kwa sababu ni simu ambayo ina picha ya kumbukumbu nyingi sana za watoto wake. Kwa hiyo Zari amekuwa akionekana akilalamika juu ya kupoteza simu hiyo. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo limeweza kutokea katika party siku ya jana. Mwandaaji wa party hiyo Zari the Boss Lady, yeye mwenyewe ndo ameweza kuipoteza simu yake ya mkononi. Kwa hiyo hii ni video clip ambayo imekuwa ikitrend, hebu tuitazame, imekuwa ikisambaa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii hapa.
Bane mbadde nkyayogera, esimu yange bagibbye ya gold ya S Ultra 20, it's gold.
Kuliko kifaananyi kyo.
Hiyo ni moja ya video ambayo ina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoona hapo, Zari akiweza kuzungumza kuhusiana na upotevu wa simu yake ya mkononi. Sasa hatuelewi vyombo vilikuwa ni vingi sana au yale mahaba ambayo shemeji alikuwa yamempatia na anampatia yaliweza kumlevya kwa namna moja ama nyingine, na hatimaye kuweza kuipoteza simu hiyo. Yote yanawezekana. Uona comment gani juu ya hili ambalo linaloendelea kuhusiana na party ya jana ambayo Zari ameweza kupoteza simu yake? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook na Twitter. Uko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm God the name, ni TV VIP San V mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na jijini Dar es Salaam kwa ujumla, lakini unaweza kuniita Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram. Siku hizi nimepewa cheo na wanazengwa na kuniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini na Uswazini. Good day.